Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Shughuli ya uchaguzi ya wapiga kura kwenye magereza 118 kote nchini imeendelea huku baadhi ya wafungwa wakielezea hofu yao kufuatia ukosefu wa vitambulisho ambavyo vingali na jamaa zao au mikononi mwa serikali. Wafungwa hao wamesema huenda wasifanikiwe kutekeleza haki hiyo ya kipekee kabisa kwa wafungwa humu nchini.
Majina yangu naitwa Janet Wajawaithanje na natumikia kifungo ya life sentence.
My name's Dr. Considia Ondiek. I've been here for the last, this is my fifth month.
Ni baadhi ya wafungwa 63 ambao wamefanikiwa kujisajili kuwa wapiga kura katika gereza la wanawake la Lang'ata ambako jumla ya wafungwa 300 wanalengwa kwenye shughuli itakayochukua siku 7.
Tumeona kama sisi ni Wakenya wale wengine. Juu sisi tulikuwa tumeona kama watu wamesahaulika. Kwa hivyo wakati tuliambiwa tutachaguana, tulifurahia sana. Juu tunaonanga kama sisi tuko nchi nyingine ambayo si nchi ya Kenya.
Tume ya IEBC ikiwa inalenga kusajili takriban wafungwa 20,000 kote nchini, wengi wao wanatumai kwamba viongozi watakaowachagua watajali maslahi yao. Ibrahim Makoha anayetumikia kifungo cha maisha katika gereza la Kodiaga kaunti ya Kisumu anajikakamua kujumuishwa kwenye shughuli ya upiga kura ya mwezi Agosti mwakani.
Kuna mabadiliko sababu ni muda mwingi hatukuwa tunatarajia tukiwa jela hapa tunaweza chukua kura.
Katika gereza la Migori kuliko na wafungwa 600 hivi ni 200 peke yake walio na vitambulisho, idadi ndogo ikionekana kunakiliwa kufikia leo. Huenda maazimio ya wafungwa wengi yasitimie kufikia tarehe 27 shughuli hiyo itakapokamilika kufuatia ukosefu wa vitambulisho vya kitaifa.
We are reliably informed that some did send for their IDs, but they are yet to receive them from home. Others, as they were being arrested, they didn't have their national identity cards, so they don't have them, although they have IDs.
Katika gereza la Makueni, IEBC inalenga wasajili 200, idadi itakayotegemea na kesi za wafungwa. Wengine wao huenda wakamaliza vifungo vyao kabla ya tarehe ya uchaguzi mkuu.
Kwa wakati huu tumeangalia wale wako na muda mrefu katika jela. Katika hii jela ndio tutasajili kwanza.
Na licha ya kuwa wafungwa hao wameruhusiwa kumchagua tu rais, wao wanasema kwamba huu ni mwamko mpya na bila shaka wanataraji kwamba kwenye siku za usoni wataruhusiwa kuweza kuwachagua hata viongozi wengine. Cecily Wakesho, KTN Leo, katika gereza la wanawake la Lang'ata, Nairobi.